Mchezo umekwisha, mmetoshana nguvu na Namungo Football Club goli 1-1. Tuambie kwa namna ambavyo umeutizama mchezo huu, lakini pia upinzani ambao wamewapa Namungo.
Ya, mechi imekuwa nzuri, mechi imekuwa ngumu na tulitegemea upinzani kama huu, na Namungo ni moja kati ya timu bora, timu nzuri na wameonyesha hii leo kwa vitendo. Tumepata wakati mgumu, tumeambulia alama moja na mshukuru Mwenyezi Mungu, tuna ganga yajayo.
Baada tu kuonekana kile kikosi, baadhi ya mashabiki walionekana kukata tamaa kabisa na mchezo ulivyokwisha kuona kwamba sare ya goli 1, wengine wanasema ubingwa bye bye. Vipi kwako wewe?
Ya, kwanza wachezaji wengi wana kadi mbili za njano, kwa hiyo walikuwa tusingeweza kuwachezesha katika mchezo huu kwa sababu walikuwa hawa qualify, lakini kama haitoshi tuna mchezo mwingine Jumapili wa nusu finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa hiyo wachezaji wengi ambao hii leo hawajaonekana hapa, wengi wana adhabu ya kadi mbili za njano, kwa hiyo imelazimika kuwapumzisha kwa ajili ya kusubiri mchezo mwingine ambao wanaofuata.
Msemaji, hapana shaka sare hii inafifisha matumaini ya kwenda kwenye ubingwa kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Ya, dhahiri shahiri. Hivi sasa mambo yanazidi kuwa magumu. Tunafanya kazi ya kupunguza gap na wakati huo huo tunafanya kazi ya kuongeza gap. Baada ya kumfunga kinara katika mechi iliyopita, tuliamini kwamba tumefanya kazi kubwa ya kupunguza gap, lakini hii leo tumerudi kule kule tena kufanya kazi nyingine ya kuongeza gap. Kwa hiyo matumaini ya ubingwa yanazidi kufifia na tunazidi kuyafifisha sisi wenyewe kwa sababu tulikuwa na hiyo nafasi ya kuendelea kupunguza gepu, lakini hii leo tumetengeneza gepu jingine. Mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wetu.
Nadhani inawezekana pengine kurejea kwenye hiyo race.
Kusema ukweli wa Mungu, mambo yanazidi kuwa magumu magumu kwa sababu gepu lilikuwa bado alama 5. Hii leo tumedondosha alama 2. Kama mpinzani wetu akishinda kesho, manake gap inabaki pointi 7 kama sio 8. Manake ni kwamba kwa game ambazo zimebaki, ukweli ni kwamba tumejiweka katika mazingira magumu magumu kweli kweli. Na hapa tulikofika, kila mmoja ana haki yake. Wa kukata tamaa ana haki ya kukata tamaa, anayeendelea kupambana tuendelee kupambana, lakini ukweli ni kwamba mazingira ambayo tumejiwekea kwa sare hii ya leo ni magumu kweli kweli.
Msemaji, tuambie kuhusiana na uwezo wa wachezaji ambao leo wamepewa nafasi kucheza na wengine tunajua muda mrefu hawajapata nafasi ya kucheza.
Ya, ambaye amecheza ameonyesha uwezo wake. Matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wetu, lakini ni wachezaji wa Simba ambao wanapaswa wakipewa nafasi waoneshe kweli ni wachezaji wa Simba, lakini ubora hii leo Namungo ameweza kuwadhibiti na hatukuweza kufanya vizuri.
Licha ya kuambulia sare, nyota wa mchezo wa leo unawe unampa nani kwa timu zote mbili pengine moja?
Nyota wa mchezo wa Simba Sports.
Umefurahi? Hata kama Namungo wa mchezo wa leo, mchezo kiujumla.
Nimeona Kichuya akafanya vizuri, very fantastic performance, alikuwa na ubora wa hali ya juu sana. Ni Kichuya ambaye tunamfahamu, ni Kichuya ambaye tunamjua, alikuwa kwenye kiwango bora kweli hii leo, lakini hata Hassan Kabunda ametakata vizuri hii leo. Katikati pale kwa Dumayo alikuwa bora sana, wakina Frank Magingi kule nyuma yani kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Namungo wote hii leo wamecheza vizuri na ndio maana wameweza kupata sare ya timu. Yani walichokipata ni kwa ajili ya timu yao.
Kwa Simba hujaona maana umecheka sana.
Simba wote wamecheza vizuri.
Tumezungumza na shabiki mmoja wa wekundu wa Msimbazi Simba. Moja ya kitu ambacho amekuwa na wasiwasi nacho ni kwamba tangu wameanza kucheza kwenye uwanja huu hawajawahi kumshuhudia Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Iko vipi hili kwa ajili yao?
Aje na Ngwanda sijaona.
Eh? Shughuli iko kule.
Semaji, una neno gani kwa mashabiki wa Simba Sports Club? Neno lako kwa mashabiki.
Mashabiki wa Simba, tuendelee na mapambano. Huu muda umefika, kila mtu sasa ashike upande wake. Wa kukata tamaa akate tamaa,
Na unawaruhusu wakate tamaa.
wa kupambana tuendelee kupambana.
Shukrani sana.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi.
Chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!